Naitwa Justin Samuel Nasari, kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mtafiti by professional, nafanya kazi katika kampuni ya Ideas in Action Limited iliyopo jijini Dar es Salaam. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na nimeamua kada ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya imani yangu au itikadi. Kama unavyojua imani ni kwenye vitabu vya Biblia nasema kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo tarajiwayo, na ndio maana ya halisi ya itikadi. Na huwa nilitokea kuamini kwamba kuamini katika chama fulani kwa misingi ya undugu ni sasa na unafiki ni unafiki kama unafiki mwingine wote. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 2016, na lengo kubwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni baada ya kuona kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli alivyoingia hatamu mwaka 2015, na vitu vya msingi alivyoanza navyo ndio vilivyonishawishi kumuunga mkono na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Wakati niko chuo kikuu IFM, nilipata vita mpaka kwa wazazi, lakini wamekuja kunielewa nilikuwa na maana gani. Kwa sasa hivi wananiunga mkono na wanajua ni siasa na kila mtu anajua ni demokrasia, ni ukuaji wa demokrasia. Wameniacha niendelee na siasa na harakati zangu.
Na wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia mdogo wa Joshua Nasari, ulijisikiaje baada ya kusikia kwamba taarifa kwamba Joshua Nasari hana sifa tena za kuwa mbunge wa jimbo hili?
Okay. Kwa namna ya undugu unaweza ukajisikia vibaya, lakini ukiangalia hatima au ukiangalia kanuni za bunge, lakini cha msingi huwa nasema kwamba askari ukipewa silaha, cha msingi kwanza ni kujilinda kwanza wewe, lakini cha tatu ni kuilinda silaha.
Wewe kama mdogo wa Joshua Nasari, je, unaamini kwamba ipo siku moja Joshua Nasari naye atakuunga mkono kwa unalolifanya kwa kujiunga Chama cha Mapinduzi?
Of course, na